Kutokea katika jimbo la Arumeru Mashariki wilayani Arumeru mkoani Arusha, na ripoti mwandishi msomi Kurumba na Skole Babas. Ikiwa ni ziara ya mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Dr. John D. Pallangiyo ya kuzunguka katika kata mbalimbali na kutatua changamoto na shida zinazowakabili wananchi wake. Leo hii yupo katika kata ya Maruvango ambapo amekuta wananchi wana changamoto ya kituo cha afya na waliweka utaratibu wa wao kuchangishana ili kuanza ujenzi huo huku wakisubiri serikali iwashike mkono. Katika zoezi hilo likaingiliwa na dosari ya baadhi ya wananchi kutoamini katika kutibiwa na kusema kwamba wao wanaamini kwamba ni Mungu pekee anawaponya kutokana na imani zao, hivyo hawawezi kushiriki katika zoezi hilo.
Kustaafu, rika hili la Kilovio Maruango lilikusudia kustaafu tarehe 20 mwezi wa 8 2021, ukiwa ndio utaratibu wa Mringaringa Meru kuwa rika lote la Kilovio Meru wastaafu ili kuwapisha wadogo zetu wachukue madaraka ambao ni rika la Oltuati. Mheshimiwa Mbunge, tumekuwa na changamoto nzito wakati huu wa maandalizi ya kustaafu. Baada ya kiongozi wetu Mheshimiwa Emmanuel Mungure kutuelekeza kwamba tunaenda kuweka alama kama kumbukumbu yetu wakati tukiachia madaraka, akatusii tujenge kituo cha afya. Ndio huduma ambayo ni uhitaji wa wanamaruango, huku akitukumbusha kifo cha mwanafunzi wa sekondari Maruango ambacho kilitokea mwaka huu mwezi ule wa 3, aliyefia njiani wakati anakimbizwa hospitalini Leguruki. Mheshimiwa Mbunge, hilo lilipokelewa kwa furaha sana na vijana wote wa rika la Kilovio. Walikuwa zaidi ya vijana 270. Baada ya wazo hilo la Mshili kuungwa mkono, vijana walipitisha mchango wa hiari shilingi 50,000 ili kuanza kazi hiyo mara moja. Tulikusudia kujenga jengo lenye thamani ya shilingi milioni 46. Mheshimiwa Mbunge, tulipoanza kazi hiyo tu kiliibuka kikundi cha watu waliojiita waumini wa Mungu. Kikundi cha watu waliojiita waumini wa Mungu ambao hawategemei huduma ya hospitali. Na walianza kushika baadhi ya wazee wetu na vijana, na ilikuwa shughuli ya ilikuwa ili kukwamisha shughuli ya ujenzi wa kituo hiki. Mbaya sana ni mtendaji wetu wa kata ya Maruango. Alikaa mstari wa mbele kuhakikisha anakwamisha zoezi zima la ujenzi, pia kupambana na uongozi wa kijiji. Tatizo, kwa nini anawaunga vijana mkono? Mheshimiwa Mbunge, makesi yamekuwa mahakamani tangu mwezi wa 5 hadi sasa bado yanaendelea. Mbaya sana, kiongozi wetu wa rika ambaye alibuni kuwepo kituo hiki ambaye ni ndugu Emmanuel Moses Mungure, kwa sasa ndiye ambaye yuko mahakamani. Kwa hili tunakuomba uliingilie kati, kwani vijana hawa lengo lao ni kuunga mkono serikali, hasa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, rika hili linategemea kustaafu tarehe 20 mwezi wa 10 2021. Tulitegemea angalau hivi vyumba vitatu viwe vimekamilika. Kwa ujio wako ni imani yetu vitakamilika.
Ikafika pale. Hii kazi ingekuwa mbali zaidi ya ilivyo sasa. Ni kwa kuwa huku ndani kulitokea tofauti. Watu wengine tukafika, kama mnavyofahamu, mtu anasema imani yangu hainiruhusu, lakini kuumwa ni kuumwa tu. Kwa bawe lopwe loda. Bwana Yesu asifiwe. Maruango oye. Ninaombeni turudi tupendane. Naomba tukukaribishe ili sasa ujiunge na sisi tuhakikishe hii kazi angalau inakamilika. Wananchi hawa, Mheshimiwa Mbunge, wananchi wao yani kabla na baada ya uhuru, utashangaa kwamba watu hawa tukiumwa sisi Wakina mama wajawazito, magonjwa mbalimbali, taja ugonjwa wowote. Sisi lazima tuende Siha, kilomita 20 kutoka hapa kwenda Kibongoto, kilomita 7 kutoka hapa kwenda vituo viwili vya afya vilivyoko kule vya binafsi. Kimoja kinaitwa Masista, kingine kinaitwa Ashengai. Kilomita 7 kutoka hapa. Kutoka hapa kwenda hospitali ya wilaya Tengeru ni kilomita sio chini ya 70. Na Ngwaranga viko pamoja kule. Sasa utaangalia jamii hii inavyosafiri umbali wa kutisha, na umbali huo, hizo safari zote ni gharama ambazo kimsingi mtu huwezi kuzikwepa.
Kwamba kwa majina naitwa Mikael Israeli Nko. Mimi ni mwenyekiti wa rika la Kilovio Maruango, ndio muasisi wa hili rika. Lakini mimi ni mzaliwa wa Meru ila ninaishi Siha. Tulikuwa na miadi ya huyu mheshimiwa naibu waziri kule kwenye mrengarenga ya milioni 50. Hiyo sitaki niyasemee. Lakini kuhusu milioni 50 tuliyoahidiwa kwa ajili ya kituo cha afya, lakini juzi kati tena tukiwa hapa Makiwaro akasema bado anaiombea milioni 200. Kwa maana kwamba tutakisia tuna milioni 250. Hatujasema imeingia, inawezekana akawa anaendelea kuomba kwenye serikali kuu. Kwamba na wewe ukaendelea kushindilia ngoma, lazima ngoma itakaa fresh.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya pale. Walikuja nyumbani viongozi, nikazungumza nao, wakanionyesha picha, nikawahakikisha kwamba ningekuja mwenyewe kuja kuona kazi walioifanya, kazi waliodhamiria kuifanya, na nimekuja nikaiona. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Ila ngasi shinyandi, na nilivyotazama ile ramani na jinsi msingi ulivyokuwa umelimwa, inaonyesha kwamba ingekuwa sasa hivi tungekuwa tunazungumza lugha tofauti sana. Kaka lile satana le ni kitu kibaya sana. Hakuchikisa andu yanuru anavizia mahala ambapo pamekaa sawa sawa, ndo anajinyoosha pale, analeta mtafaruku, anaharibu. Kwa hiyo kwa kweli tunakemea sana sana shetani asiinuke tena, maanake sio watu, ni shetani tu aliinuka, anafarakanisha watu bila sababu. Na kwa hilo kwa kweli niombe sana, kuna wazee wa umri mkubwa kidogo wa dini wajaribu kulifuatilia hili, watu wapatane. Mimi rai yangu kabisa ni watu wapatane, wale ambao waliinuka wakasema kwamba hawaamini kwenye kutibiwa, waeleweshwe tu kwamba sawa, kila mtu ana msimamo wake, lakini tukae kwa amani. Tukae kwa amani, halafu zile kesi zote ambazo ziko mahakamani zitolewe, watu wabaki ni watu wamesimama pamoja, ili tuendeleze Meru yetu, Marurango yetu, na wananchi wakae kwa amani na utulivu. Kwa hiyo mimi naomba kitu cha kwanza, Mheshimiwa Diwani, watafutwe wazee wazima wenye imani, wakwani na bandu bala ambao wamepeleka kesi mahakamani. Ndumie Yesu anumbwale, msishtakiane, pataneni. Kwa hiyo tuchukue nafasi kama Wakristo, tupatane, tuondoe ile kesi mahakamani, watu wapeane mikono, tuendelee na kazi za kuhudumia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapambana tumalize nyumba ile ili tuwe tayari kuikabidhi. Ile tarehe ya kukabidhi hata kama isipokuwa tarehe 20, lakini nyumba iwe imemalizika. Ndio itakayokuwa agenda. Niendelee kuwapongeza tena, narudia nawapongeza tena kwa sababu mlichokifanya mmesaidia Chama cha Mapinduzi, mmesaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi, mmesaidia serikali ya mama mahiri, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kutekeleza ilani ya uchaguzi. Huduma za afya zilizoboreshwa ni agenda ya Chama cha Mapinduzi, iko kwenye ilani. Tunatamani kwenye sera kila kijiji kiwe na zahanati, kila kata iwe na kituo cha afya. Kwa hiyo sasa vijana wa Kilowio wamepata maono, wakaamua wajenge kituo cha afya hapa Marurango Center. Nawashukuru sana kwa niaba ya serikali. Nawashukuru na nawapongeza. Kwa hiyo sambamba na shukrani zangu hizo ni kuhakikisha kwamba ile kazi inaendelea. Na tukimaliza vile vyumba, Naendelea kuhangaika, nitahangaika mpaka nihakikishe kwamba hiki kituo hakichukui muda mrefu kukamilika, kwa sababu mazingira yako vizuri, kuna eneo la kutosha, hakuna ardhi ya kufinya finya. Kuna eneo kubwa sana hapa la kuweka kila kitu, nyumba ya mama na mtoto na majengo, maboma ya kutosha. Kwa hiyo kwa kweli nimeridhishwa na panafikika vizuri. Mimi nikitoka hapa nakwenda na sura tofauti sana kwenye kichwa changu. Natoka hapa na sura tofauti kabisa ndani ya ubongo wangu. Kwa hiyo nakwenda kuhangaika nihakikishe kwamba hii kazi ambayo mmeianza tunaimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Losha. Kwa kweli mimi kila siku Mheshimiwa mbunge amekuwa akinifundisha kama kijana kujifunza roho ya upendo na kushirikiana. Lakini kila siku ananikumbusha, anasema watu wa Maruvango nina kiu sana nao ya kwenda kufika, hasa kwa kina mama. Ameanzisha dawati lenu pale ofisini ambalo linasimamia wamama wapate mikopo, na vijana na sisi kuna dawati letu pale ambalo wameliweka ili vijana na sisi tuweze tukapata mikopo. Lakini mheshimiwa mbunge akaona hizi shida za barabara, akaona ni vizuri akatengeneza mradi wa mfuko wa jimbo, hizi kazi za barabara zifanyike na vijana, zifanyike na sisi vijana. Kuna hili rika la Kilovio ambao sasa naona haya majukumu wengi hawatayafanya, lakini sisi rika la Utuwati tutafanya hayo majukumu, na mwisho wa siku tutakapofanya zile kazi tumachi kwa yao mbesa sinya ambao tumachi urashonga ifosia tiuje chena kilolo, na mwisho wa siku kumachi bisambe sayo imachi kueleka andukumu.